Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Niko na Mnandi Junior. Mambo mengi kweli kweli kwenye swala zima la soka hapa nchini Tanzania. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko salama, niko poa, nipo good, siko upande wako.
Bwana kwangu namshukuru Mungu mambo yanakwenda hivyo hivyo.
Yeah.
Bwana Simba mnaambiwa mmepata kocha ambaye hana vyeti bwana. Ndivyo stori zinazosikika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Vyeti vya aina gani wanataka wao? Vyeti vya Mirembe, vyeti vya HIV au vyeti vya aina gani wanataka wao? Au vyeti vya kliniki? Yule ni kocha na CV yake ukocha, na ndio maana Simba wamemwajiri kuja kufanya kazi kama meneja wa ufundi wa benchi la ufundi. Sio kocha tu, ni meneja wa benchi la ufundi, yani tajiri wa lile benchi pale. Chini ya kina Matola wote wale, manake bosi wao ndio yule Bentevos. Ona masiara ni mwamba yule mmoja Mr. Matatu, yule ni tajiri na ndio maana akapewa cheo kikubwa. Kwa hiyo watu wasifadhaike na kusema kwamba yule hana leseni ya kusimama kwenye benchi la ufundi. Ni maneno tu ya kebei na ziaka na watu kupotosha umma, sababu alisimama Benjamin Mkapa mwanzo mwisho, akimaliza sabu zote na akidai sabu nyingine za ziada ikiwezekana afanye. Sasa utaniambiaje kwamba yule hana vyeti vya kusimama pale? Kwa hiyo binafsi watu waache kupotosha umma. Sawa, alishai kuja hapa Pablo Franco, watu wanakumbuka Pablo Franco alifundisha Simba Sports, lakini kumbukumbu yangu alikuwa hana nini? Au umesahau?
Na alikuwa na vyeti.
Si unakumbuka alienda kusomea kipindi kile tunamwajiri yule kocha kutoka Rwanda, si kutoka Burundi. Nadhani unamkumbuka, alikuja kuchukua nafasi yake wakati yeye kaenda kusomea. Mwisho wa siku tunakuja tunapotea, anakuja na yeye ananyima ugali.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni leseni.
Yeah.
Lakini kufundisha najua.
Sio kufundisha najua, yule ni kocha mwenye uweledi. Kama ameweza kuwapelekea pumzi ya moto Simba Sports tena wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Sawa, ambao wanajivunia pamoja wakuwa na mashabiki, lakini sisi tushai kuwagonga watu pale bila mashabiki na wana makocha wenye profile kubwa, lakini wameshindwa kupata matokeo dhidi yetu. Wewe unafanya masiala na huyu mwamba matatu nini? Huyu ana hatari. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba wana Simba wasiwe na pressure kwenye hilo. Yule ni kocha na mwenye uweledi na mwenye CV ya kuwa kocha. Kwa hiyo atakuja ataisimamia Simba Sports na itafika tunapopahitaji. Kikubwa support yetu. Tumpe support ya kutosha ili atupeleke pale tunapopahitaji.
Mumpe support
Ya kutosha.
Ili
atupeleke nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi ni wapi huko?
Nchi ya ahadi si tunataja ubingwa wa Afrika. Kwa sisi tunashiriki klabu bingwa kwa sababu ya kusindikiza watu. Tumewahi kusindikiza ilikuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi sisi tunataka kombe. Ndio maana tuko nafasi ya tano. Huwezi kuwa nafasi ya tano bila kuwa bora. Kwa hiyo lazima uwe bora, ndio maana uwe kwenye nafasi tano za juu. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye nafasi tano za juu kwa sababu ni bora. Sio labda tumekaa tu pale kwa kiini macho, labda tuna shemeji, tuna mjomba. Pale sisi tupo kwa ajili ya uwezo wetu wa kupambana kwenye pitch. Kwa hiyo binafsi mimi naamini tukipambana zaidi na tukimpa ushirikiano huyu mwamba maana matatu atatufikisha tunapopahitaji.
Mtafikisha mahali ambapo mnapahitaji. Bwana, mnaongoza ligi kuu.
Yeah.
Ili jambo nilisemeaje?
Jambo zuri na hatuhitaji kushuka. Yaani tukishushwa pale basi tushushwe kwa michezo, tusishushwe kwa pointi. Yaani mtu aongoze michezo lakini asiongoze ligi kwa point. Akiongoza michezo tukija wenyewe kama kawaida tuna level scoreboard, tunatulia pale pale tulipopazoea. Kama tulivyokuwa tunafanya kwenye miaka minne iliyopita. Tukianza kuongoza ligi sasa mpaka mwisho. Kipenga kinaanza mpaka kinamaliza hatushuki. Kwa hiyo naamini hata msimu huu pia naona kabisa kwamba tunaenda kukaa pale pale mpaka msimu unaishi. Sasa hivi tuko kileleni tunakula bata, lakini nataka mpaka kipenga cha mwisho tuwe tumekaa pale pale kileleni.
Mlisema kocha wa Young Africans Romain Folz atafukuzwa, lakini wao bana wamembakisha, yuko pale pale.
So wamembakisha huyo mwamba, alishapewa thank you. Sawa, aondoke Kagoma, kaenda likizo tu mara moja South Africa, karudi tena. Kaenda South Africa, karudi tena. Mwamba anasema kama mnataka kunivunjia mkataba, mimi sikatai, niko tayari kwa sababu kocha hana dirisha la usajili. Nilipeni malimbikizo yangu yote na faini juu, si mnavunja mkataba? Kama mtanilipa zaidi ya milioni 600, mimi niko tayari kuondoka. Sasa nyuma mwiko anaweza kutoa zaidi ya milioni 600 ili wamwache huyo Folz. Wanaweza kutoa hiyo ili Folz aondoke. Lakini kipindi hiki cha kiangazi, Folz ya nini? Mvua yenyewe inanyesha kwa msuko. Kuna matope hapa, gari inahitaji foili. Foili imegoma kuondoka. Imerudi na inafanyisha mazoezi wachezaji saa 8 mchana. Jua kali kabisa. Kwa jeuri wale ndio wanataka kumnyima ugali wake, saizi anawanyoosha na bado atawapigisha sana tizi la saa 7 mpaka saa 8. Hawana mechi gani wanacheza saa 7? Wana mechi gani wanacheza saa 8 mpaka yeye awakimbize kwenye jua. Jamani roho ngumu huyu. Yaani huyu alimwambia bubu acheki na kweli acheki, anafanya kazi. Yaani toka arudi South Africa amerudi kibishi, amerudi kikatili. Wachezaji sasa wanakula jeuri yao. Watu wanataka kumfukuzisha kazi, watu wanataka kuvunja mkataba, sasa jeuri yao wataiona. Yaani mpaka akivunjiwa mkataba wachezaji tayari washawiba. Huo ndio unyama wa Folz hapa Usmani Bey.
Mnandi bwana.
Ndio nakwambia saa 7 taarifa ninazo toka jana, wanapigishwa kwata saa 7 mchana. Wao wana mechi wanacheza saa 7 nyuma mwiko. Mechi zao zote wanacheza saa 1. Pale ilikuwa Benjamin Mkapa, sasa hivi wanarudi KMC mechi saa 10. Haya umchezeshe saa 7. Mechi hiyo wapi wakacheza saa 7 au saa 8? Na sisi vilabu vikubwa toka ligi hii ianze hatujawahi kucheza mechi saa 8. Sisi mechi zetu saa 10, saa 1 usiku. Saa 8 wanacheza hao. Hao wenye pawa ndogo ndio wanacheza saa 8, sio sisi. Sisi hatujawahi kucheza saa 8. Haya unapigisha kwata saa 7, unatafuta nini? Saa 7 unatafuta nini uwapigishe vijana kwata saa 7? Sasa kwa sababu hao wanaonekana ndio wanataka kumfukuzisha kazi. Na yeye kashastuka kwenye hilo. Sasa anawakimbiza saa 7 mchana. Mpaka wale jeuri yao.
Kwa nyinyi ndio furaha yenu.
Si furaha yetu foili ya baki. Furaha yetu ili wapoteze nyingi. Yaani wamekosa kosa sana wapoteze hata pointi 6. Alafu foili wamuondoe. Wakipoteza kwanza pointi 6 tu muondoe foili. Sisi maisha mengine yataendelea.
Kocha wenu anasema inasemekana kwamba kocha wenu nyinyi bado hatoshi, ndio wadau wengine wa soka wanavyosema. Hili jambo Mnandi unalizungumziaje?
Hatoshi kwenye kipande kipi? Kwani anapika ugali yule? Eti au hatoshi lile shuka la kujifunika? Au kutosha kwenye eneo gani? Eti au jezi ya kuvaa? Tueleweshane ili tuelewane hiyo hatoshi hatoshi vipi yani? Uwezo wake mdogo, hatoshi kwamba vipi yani? Au kwa sababu anachora matatu? Sio kocha.
Wanasema na matatu mwili mzima bwana.
Matatu mwili mzima, mbona Rushaini ana matatu? Au sio mchezaji? Tena yuko kwenye pichi kabisa, yeye ndo anagusa mu. Tena anasimama kwenye eneo la ulinzi na mpaka sasa hivi yeye ndo kinara wa mabao Simba Sports.
Wengine wanasema eti kocha,
Huyo huyo mzee wa matatu ndo kinara wa mabao Simba Sports sasa hizi.
wengine wanaenda mbali sana wanasema kocha mwenyewe haeleweki eleweki hivi.
Sigara kali au? Haeleweki vipi yani kwa mfano?
Eti anasema ana kama muhuni hivi.
Yule baharia, unajua kuna muuni afu kuna baharia, yule baharia. Unajua baharia? Yule baharia, yani yule yani anaga ushoga ushoga, yule mambo yake kazi. Sawa, wewe muone tu na mitatu yake namna ile kavaa keleni, anamuona bwana ana mkufu shingoni, lakini show show yani. Wewe usimuona alivyotupelekea moto Benjamin Mkapa, sisi tunabana, tunaomba mpira uishe. Wewe unaona ile masiala ile kwa vita. Ile manake bila umahiri wa golikipa wetu Spider kama tulikuwa saizi tunaongea mengine. Yaani saizi tungekuwa tunaongea mengine. Kwanza tungekuwa na hamu ya kumtaka awe kocha wetu. Saizi ingekuwa kashatuondoa kwenye mashindano, angekubali kuondoka Gaborone. Lakini timu yake ishaondolewa kwenye mashindano, ndio maana sisi tumempelekea ndoano, kakubali kunasa kuja Simba Sports kwa sababu imevuka kwenda hatua inayofuata, afu timu kubwa. Umeona ina nini? Ina nyota kali ambayo inawaka. Kwa hiyo yeye mwenyewe anataka aje naye aonekane. Mwenzake kaja hapa chuo, kahitimu yule pale, karudi pale pale alikotoka kawa kocha mkuu, wakati katoka pale kwa kocha msaidizi. Kwani yeye hivi vitu havitaki? Yeye hataki umaarufu huo. Ndio maana kaja Simba Sports. Sasa hao wanaosema wanaombeza sio na mzee yake, wasubiri wamweke foili wao wabaki hapa. Afu akutane na mzee wa matatu. Ndio tutajuana hapa.
Akutane na
Foili yabaki ama Usmani Bey kabla hajaenda kutengeneza filamu yake nyingine, amsubiri mzee matatu akutane kwenye ligi. Nini kitatokea? Kimataifa mimi naamini wao safari hawana. Uko Malawi wanakokwenda waende vizuri. Pamoja sasa hivi kwenye mpira bado taifa lao liko chini, ni kisiwa tu, lakini waende vizuri. Wanaweza wakazalilika. Kama foili watabaki nayo, inawezekana foili kanasa kule kule Malawi isirudi. Na wasiwasi mkubwa kama foili haijaondoka inaweza kanasa Malawi. Mimi naiona kabisa foili kwenda kunasa Malawi. Kwa hiyo wajipange kwenye kipande hicho. Wasije wakanasa wakatafutana lawama, tukatafutana leo nani mchawi, wasitafute mchawi. Wamuondoe foili mapema, walete gari ambayo itumii foili kipindi cha kiangazi.